Wanatuambia hivyo wenyewe. Haukuletwa hata kwenye baraza la mawaziri kabla ya kusainiwa. Tumesikia tu mabombani kitu kumbe ndio hiki. Sasa CCM kwa sababu ni mwenyekiti wao inabidi wafe naye. Ndio maana wanarandaranda na kuzurura namna hii. Ndio maana wanafanya mambo ambayo hamjawahi kuyaona katika maisha yenu yote. Ndio maana wanafanya mambo ambayo wenye viti wao wote waliopita hawakuwahi kuyafanya, na wao walituuza vile vile. Sasa hii ya Samia ni kubwa, ni mbaya kuliko mikataba mingine yote. Ukiangalia ya Mkapa, ya Kikwete, Magufuli hakusaini. Magufuli mnamjua mambo yake, tusimlaumu, tusimlaumu kwenye hili, kwenye hili hayupo. Na mimi nitaenda kufanya mkutano wa Chato. Nilikuwa nafikiria nisiende kumwombea, nitaenda. Nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Ale amka uje uone ya Samia. Uje uone ya CCM yako. Amka. Nitaenda. Nitaenda. Waweke askari barabarani tu. Na barabara ukiweka tutalala barabarani. Ni za uso. Sasa ndugu zangu wa Kagera, tuzungumze. Mkataba, ukiingia mkataba wa kufanya biashara yoyote ile, huwa unaonyesha unapata nini na unatoa nini. Manufaa utakayopata wewe na manufaa anayopata huyo unayeingia naye mkataba. Umepangisha nyumba ni mkataba. Utalipa kodi, unapata pango. Kuna faida pande zote. Ndugu zangu, mimi ni mwanafunzi wa Profesa Shivji, yule babu yule amefundisha kila mwanasheria na kila jaji wa nchi hii. Na yule mzee mwenye miaka yake leo 77 ameangalia mkataba ule, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai peke yake, una wajibu kwa Tanzania tu, hauna manufaa kwetu, una wajibu kwetu, una haki kwa Dubai. Fatma Karume, binti Karume, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai, hauna manufaa kwa Tanzania. Huu hapa nimesema natembea nao kuliko Biblia. Huu mkataba ukisoma mwanzo mpaka mwisho, huoni mahali popote panaposema kwamba Tanzania itapata nini. Hakuna.